Na mtazamaji wa DMS TV Online, jina langu naitwa Silvanus Mumba. Kwanza kabisa subscribe YouTube channel yetu DMS TV Online. Yes, leo hii nipo na mgeni hapa anaitwa Magesa. Nafikiri ataweza kujitambulisha mwenyewe vitu ambavyo anavifanya. Ni mtu mkubwa hapa Tanzania, anafanya vitu vingi sana. Atajitambulisha yeye mwenyewe. Mambo vipi kaka?
Mambo safi kabisa.
Mzima kabisa.
Mzima wa afya kabisa.
Ase, mtazamaji wa DMS TV Online alikuwa anatamani sana kukujua wewe ni nani na unafanya shughuli gani.
Okay, mimi ni Pius Magesa, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa nchini Tanzania. Yeah.
Okay, mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hebu niambie, ulianza wapi, ulianza lini uimbaji wa nyimbo za Injili?
Okay, uimbaji wa nyimbo za Injili nilianza tarehe 27 ya mwezi wa 12 mwaka jana. Kwa ndo ambayo bado naendelea kupambana nayo mpaka sasa hivi, bado naendelea na process ya kuendana na huduma. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu mpaka sasa hivi nimeshakamilisha audio album yangu ambayo ina include nyimbo 6.
Aha, safi sana. Unasema okay, sawa. Ulipata changamoto gani wakati unaanza uimbaji wa nyimbo za Injili?
Bana brother, yani kusema kweli mimi changamoto niliyokutana nayo ni changamoto nyingi sana, hasa changamoto ya uanzaji wa huduma ndio changamoto ambayo inatufesi sana sisi waimbaji wa nyimbo za Injili, hasa ukiwa unaanza huduma. Ukiwa unaanza huduma, changamoto ambayo unakutana nayo hasa kwenye mastudio, kwa sababu unakuwa hujazoea hivi vitu. Kwa hiyo hiyo inakuwa inakusababisha kidogo sometime kukata tamaa au sometime kuona kama hauwezi, lakini kwa sababu tunayo neema ndani mwetu ya kutumika na kwa sababu huu ni wito ambao tumeitiwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu, tunapambana kuhakikisha kwamba kinaeleweka.
Oh, safi sana. Safi sana. So na umesema umeshakamilisha albamu ina nyimbo 6 umesema. Yes. Una mpango gani kuhusu hiyo albamu? Kwa sababu kuikamilisha tu ni namba 1.
Yeah. Mpaka sasa hivi hiyo album mpango ambao niko nao ni kuhakikisha kwamba namaliza pia portion ya kumaliza pia video. Kwa hiyo process ambayo niko nayo sasa hivi ni kwenye maandalizi ya kufanya videos ya hiyo album, lakini pia hiyo album ina include nyimbo 6 ambazo kwa jina la album nimeweza kulipa jina la Tumebarikiwa na Bwana, ikiwa ni kwamba Mungu ametubariki kwa uhai, Mungu ametubariki pia kwa watoto, kwa afya ambayo tulionayo, kutembea pia, kuongea kama hivi tunavyoongea na Brother Mumba hapa, ni kwa sababu ya baraka za Bwana. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndo anatuneemesha, ndo maana nikaamua kuona kwamba kumbe ninatembea katika baraka za Bwana. Kwa hiyo maana nikasema Tumebarikiwa na Bwana, nikaipa hilo jina. Yeah.
I say safi sana. Sasa nataka kujua hii sanaa yako ya uimbaji, umeamua kumwimbia Mungu, jamii inayokuzunguka inafaidika kiasi gani?
Jamii inayonizunguka naweza kusema kwamba inafaidika kwa sababu kuna huduma ndani mwangu ambayo inaitoa. Unajua ukiwa na kitu ndani mwako ambao unakitoa kwa ajili ya kulenga watu, kwamba kutokana na hali ya mtu yule ambaye anakata tamaa, ukampa kitu ambacho kinaweza kumuinua yeye kutoka katika hali ya kukata tamaa kuinuka na kusonga mbele zaidi, tayari kashafaidika hapo. Kwa hiyo na support yangu kubwa katika jamii ni kwamba ninaimba nyimbo za Injili kuhakikisha kwamba yule ambaye anakata tamaa, yule ambaye kavunjika moyo, yule ambaye anaonewa, yule ambaye anasemwa sehemu mbalimbali, basi ifikie sehemu akisikiliza hii huduma ambayo iko ndani mwangu, akisikiliza hizi nyimbo, anaamka pale alipo na kusonga mbele zaidi. Yeah.
Okay. Safi sana. Okay, sawa. Na nataka kufahamu wazazi walichukuliaje wakati unawaambia kwamba mimi bwana ninajihisi nina wito wa kumwimbia Mungu na nataka nianze hii kazi ya kumwimbia Mungu. Walichukuliaje na walikupa support kiasi gani?
Wazazi always walifurahi kwa kweli kuona kama mimi natumika kwa ajili ya Kristo, kwa sababu alijua kabisa kwamba kama nimeamua kutumika kwa ajili ya Kristo, maana yake ni kwamba nimekuwa sehemu ya kuokoa taifa. Maana yake ni kwamba unavotumika madhabahuni kwa Mungu, maana yake unakuwa tayari umejitenga na hali fulani hivi ya dhambi. Kwa hiyo kama ninajitenga, maana yake kuna uovu ambao mimi naukwepa au nauepuka. Kwa hiyo tayari inakuwa ni faida kwa wazazi, lakini pia inakuwa ni faida hata kwa Mungu, lakini pia inakuwa ni faida kwa taifa. Kwa sababu right, kama nisingekuwa vile, huenda labda ningekuwa mharibifu, na kama ningekuwa mharibifu, huenda sasa ningekuwa aidha nimepunguza hali ya nguvu kazi ya taifa. Kwa hiyo binafsi wazazi walifurahi kwa sababu wameona kabisa kwamba mtoto wetu katoka hatua ile nyingine anaingia kwenye hatua nyingine kumtumikia Mungu zaidi, kitu ambacho kinaweza kumweka kwenye lenji nzuri ya kuendelea kutumika katika madhabahu ya Bwana.
Aha, safi sana Bwana Magesa. Okay. Na tofauti na kazi ya kumwimbia Mungu, kuna shughuli nyingine ambayo unaifanya ya kukuingizia kipato?
Yeah, shughuli nyingine ambayo naifanya ipo, nafanya kazi kwenye kampuni ya Rentokil, kazi ambazo ni zinahusika na mambo ya pest control. Ndio tuko pale tunapambana, lakini pia kile ambacho Mungu anatujalia kukipata na sisi tunakitoa kwa ajili ya huduma, ili kwamba kuhakikisha kwamba huduma inasonga mbele.
Lakini sio kwamba hiki kinaweza kukidhi tu. Yamkini kuna mtazamaji ambaye anahitaji kunipa support pia kwenye huduma, na kukaribisha sana mtazamaji ambaye unataka kunipa support kwenye huduma kuhakikisha kwamba huduma yangu inasonga mbele. Karibu sana kusupport huduma hii ili iendelee kutambaa Tanzania na nje pia Tanzania, kwa sababu content yangu kubwa ni kwamba hii huduma imfikie kila mtu kwenye kona ya dunia.
Okay.
Yeah.
Okay, safi. Bwana ameongea mambo mengi, tunamshukuru Mungu. Sasa nataka kujua kama unaamini katika siasa.
Katika siasa siamini zaidi kwa sababu hata serikali yetu ya jamhuri haiamini dini. Kwa hiyo kama haiamini habari ya dini, maana yake tunaiacha siasa kama ilivyo kwa upande wake na tunasimama kwa Mungu pia kwa upande wetu. Yeah.
Kwa hiyo wewe habari za siasa ziende mbele.
Habari za siasa kwa kweli mimi siwezi kudili nazo. Mimi nachosimama nacho Brother Mumba, nachosimama nacho pia ni kwa habari ya kumtumikia Mungu tu. Hicho ndo mimi nachosimama nacho katika maisha yangu.
Lakini unajua siasa ndio inasisitiza uzalendo, na huwezi kutangaza neno la Mungu kama watu hawana amani. Kwenye nchi ambayo haina amani huwezi kukaa unatangaza neno la Mungu hapa huku bomu linalipuka. Na ili kuwa na kitu kinachoitwa uzalendo ni lazima uguse kitu kinachoitwa siasa. Kuna kitu kuna demokrasi, kuna nini, hivyo vitu, maendeleo ya nchi.
Brother, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ujue iko hivi, anayetupa kusimama ni Mungu. Anayetuwezesha kuona kwamba kuna sehemu kuna taharuki na kuna sehemu kunahitaji amani katika hiyo taharuki ni Mungu mwenyewe. Sasa ndio maana mimi nasimama kusema kwamba ninasimama kwa Mungu. Kwa hiyo ninaposimama katika kusudi la Mungu, maana yake nasimama kutetea kile ambacho Mungu natamani akifanye kwa taifa. Sasa nikisema kwamba nisimame kwa upande wa taifa tena, maana yake nasimama katika siasa. Ina maana nikisimama katika siasa nitaacha huku sehemu nyingine ya pili. Kitu ambacho Mungu hapendi, anakuambia kama huu moto basi uwe moto, na kama huu baridi basi uwe baridi. Usije ukavuguvugu alafu ukatemwa. Kwa hiyo naogopa kutapikwa brother.
Magesa anaogopa kutapikwa. Kwa hiyo amesema yeye haamini kabisa katika siasa, na kwa sababu hiyo anamtumikia Mungu, hataki kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja. Unatoa ushauri gani kwa watu ambao wanakutazama na waimbaji wa nyimbo za Injili wengine ambao wanatamani kuwa kama wewe?
Kwa waimbaji wa nyimbo za Injili ambao wanatamani kuwa mimi, naweza kuambia kabisa kwamba unavyokuwa unaanza hatua, elewa mbele yako kuna milima, mbele yako kuna mabonde. Hakikisha unasimama, unatembea, uhakikisha unaivuka ile milima, unavuka ile mabonde. Ndivyo ujue kabisa kwamba ukishavuka hivyo vyote, mbele yako utakuta kuna tambarare na utakuta kuna mlango mzuri wa wewe kutembea kwa amani zaidi. Namaanisha nini? Namaanisha kwamba kila hatua ambayo unaipiga ina changamoto. Usiogope changamoto, simama, mwamini Mungu, yeye atakuvusha katika kila hatua ambayo unaipitia. Lakini pia kwa wale ambao wanaweza kuhitaji kupata kazi yangu zaidi, unaweza kutembelea akaunti yangu ya YouTube ukaandika Pius Magesa, utapata pale kazi zangu zote zipo. Au pia unaweza kutembelea kwenye akaunti zangu za Facebook, Instagram, pia zipo pale kazi zangu. Lakini pia unaweza kusema hapana, mimi nahitaji labda personal contact. Naweza kupa pia namba zangu za simu ni 0656 698835. Unaweza kunipigia ukanishauri, tukashare mengi. Lengo ni kumtumikia Mungu na kumuinua Mungu na kuhakikisha kwamba tunafika mbali kihuduma. Amina, ubarikiwe sana.
Amina. So amemaliza kwa staili hiyo, amesema wanaotaka kumpata, ametaja mitandao ya kijamii pale pamoja na namba yake ya simu. Lakini nakushauri wewe dada ambaye unatafuta maono, wewe dada unatafuta maono, Pius, hebu atuambie yeye mwenyewe kwanza.
Brother. Ubarikiwe sana mtu wa Mungu, ubarikiwe sana. Yote ni mema katika Kristo. Mengine utajulishana huko mbele ya safari. Mungu awabariki sana.
Amegoma kuongea kwamba yuko kwenye relation au vipi, lakini unaweza ukamtafuta katika hizo contact ambazo amezitaja kwa ajili ya huduma. Lakini kwa wewe ambaye unafikiria unataka kuwa meneja wake, unataka kumsupport katika kazi zake, basi unaweza ukamtafuta mkafanya maongezi, mkasaini mkataba, mkafanya kazi. Lakini mimi nashauri wewe meneja, kama unafanya mawasiliano na Pius kwa ajili ya kufanya kazi na yeye, basi ile kazi iwafaidishe wote wawili kwa kiwango kile ambacho kinawapasa muweze kufaidika, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kumtafuta ili afaidike yeye peke yake amnyonye. Kiwango ambacho tunaona waimbaji wengi sana wa nyimbo za Injili wanaishi maisha magumu sana kwa sababu kazi zao wamedhulumiwa na mameneja wao. Basi wewe unaendelea kututazama kupitia DMS TV Online, endelea kutufuatilia. Mimi naitwa Silvanus Mumba, ninakuletea vitu vingi sana vizuri vizuri.